It's us again, Thee Omollos family.
Yeah.
Yeah. I hope mko poa na mwenye mja subscribe, subscribe, na if you are returning subscriber, watch, like, share, comment hivyo. Leo tumekuja ku prank our exes, our ex, tuambie we want them back to see their reactions.
Yeah. And kindly babe wangu au welcoming watu.
Eh.
Au welcoming watu.
Okay.
Guys, you are always welcome to this channel. It's a big family and always remember to subscribe, share to your neighbor. At least we have this fun with this journey together. Leo tuko rooftop. Leo tuko rooftop juu stima imepotea kidogo na at least tukasema lazima tufanye hii kitu. Stima imepotea kwa nyumba. Hata tuna plan kwa hiyo nyumba juu stima inapotea kila time, kila time, kila time, kila time. Na wenye wanajiuliza hii ni mtaa gani? Hii ni mtaa inaitwa Mihango, close to Utawala, Embakasi East, si ndio?
Yeah.
Yeah, at least ni nzuri kuambia watu pia penye mko at least. Kuna mafansi wenye wako nini wanataka kujua 1 2 3, si ndio?
Mhm.
Yeah. So we are just here to prank our exes, tuambie we want them back in our life. So ladies first, ndio babe? Ladies first kama kawaida. You are the one mwenye alikuja na hii idea.
But ni sawa.
You are the one who alikuja na idea. So twende nalo, twende nalo. Twende nalo. Twende nalo. Twende nalo. Ama ukishindwa na hiyo, wacha nikupe hii.
Eh, hii ni gani?
Babe, ukishindwa na hiyo, wacha nianze na mimi. Twende, kuja, leta. Umepata?
Acha niulize ni.
Hatuta disclose name za wadau, tusikie tu. Umeweka loudspeaker?
Naweka loudspeaker. Kai, inasema off ama inasema?
Weka loudspeaker.
Hebu tupige tena, nasikia nikiwa imesema off ama imesema.
Huyu anapigia ex wake. Huyu anapigia ex wake.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Busy, si ndio?
Hebu. Ninaingia.
Kai, nimete. Oh.
Eh.
Imekatika.
Babe, kwani ex wako hawatakutaki wa? Haya. Eh. Eh, hakuna ingine. Hebu time imekatika ukikumbuka ingine nipigie. Wacha nikupe namba. Guys, we want to call just with one number. Juu simu yenye iko na line yangu ndio inatumika kufanya kitu fulani, so sina hapa, lakini the conversation you just get it. Ndio hiyo, wacha nikupe. Hebu hii namba dial.
Ngoja kiasi tu. Iko.
Weka loud.
Nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Kuna ingine.
Eh. Eh. Yaani hao watu babe walikuachia tu mimi kabisa full time. Oh, mimi ndo sasa niko the luckiest man in the world. Yaani my exes wake walikata off story yake kabisa.
Inakuja hiyo moja lakini
Hebu basi pigia huko, pigia huko, pigia huko. 07 28 04. Eh, sasa endelea hiyo yenye watu wengine watapiga wanaongoja namba ya ex wake. Siko na. Yeah, piga.
Acha tutengeze ati wako church. Acha nikutafutie ingine tena. Na hao ma exes leo wamesema waombe Mungu muhimu. Weka hii, weka hii. Weka hii. Huyo wa kwanza hajashika simu. Next time bado nitajaribu, bado tutajaribu. We are still here to try. We are still here to try. You guys know that we are doing this on a Sunday, so we don't know. Zinaingia.
Watu wameokoka, tumebaki tu.
Watu wameokoka, si ndio tumebaki huku like. Wacha tutajaribu one more time, one more time, si ndio? One more time. Watu wameokoka wote, si ndio tumebaki huku. Si ndio tumebaki huku wadau, watu wameokoka wote. Jesus, hawashiki bana. Ha!
Hebu ni try tena.
Asiwacha ni try tu zangu mara mbili then nikuachie utry. Guys, watu wameokoka, watu hawashiki simu huku hapa nje. Zinaingia lakini haishikwi. Ama maexes walituachia maisha yetu tu.
The person you have called is not reachable.
Eh.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Yeah. Eh.
Please record.
Hao hawapatikani for now wadau, hawapatikani. Wacha tujaribu tena. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa Eh.
Is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Sasa credo inaenda bure hivyo.
Hiyo ni ile nilijengea.
Alifunga.
Sema tu anaongea. Hello, mambo? Kai Ken uko aje? Kai nimekumiss huko. Kwenda huko Meru.
Oh, niko kwa nyumba.
Oh, nilikuwa nakuuliza. Eti uko busy? Hebu sikia kwanza.
Ah.
Nilikuwa nataka tuongee before nikuje.
Oh.
Kukuja kwanza nikitoka wapi?
So uliniambia ushaenda huko kwa ule best yako.
Beshte mgani?
Ule jamaa ulikuwa unaniambia ama?
Okay. Nilikuwa hebu sikia Ken,
Ama ulitoka huko? Ulishatoka?
nitatoka.
Oh, unafaa kunipigia.
Nilikuwa nauliza. Si usikie basi, hata huwezi nisikiza wewe.
Uko wapi sasa hivi? Ah.
Tunaweza rudiana.
Ay, hapana, mbona?
Mbona hapana? Hatuwezi rudiana kwa nini, Ken?
Fanya hivi. Hebu ukitoka mahali uko nipigie. I thought uko around.
Nakuja leo.
Leo.
Eh, ndo nakuuliza kama tunaweza rudiana.
Na ukifika basi si uniambie. Ukifika wewe niambie, lakini ni sawa.
Si Ken, niambie sasa kama tunaweza rudiana ama hatuwezi, nikuje nilikuwa nimejipanga ama.
Kwani hebu niambie, unajua hii namba kwanza ni mpya, hata sijui naongea na nani.
Ni namba yangu ni agi.
Ah. Sasa nikuulize, kwani ulitoka kwa bwanako?
Eh, nilitoka.
Kwa nini?
Ni maishu za hapa na pale.
Issue gani sasa?
Si alinibo. Ni story ndefu nitakuelezea baadaye.
Alikuvunja?
Alinibo. Eh, si alinivunja roho.
Ah.
Sasa niambie kama tunaweza rudiana ama hatuwezi.
Akina Sufi walikuchocha, si ndio?
Kina Sufi?
Ah.
Aje?
Sasa mbona ulitoka? Kwa sasa kama bwanako alikufukuza sasa wewe.
Eh. Ken, lakini si uniambie.
Kuulize.
Ama una do unaogopa nikue kwako, nikuje kwako?
Eh, sina. Sina do.
Nilijua tu unaanga basi.
Sina do. Sasa kama sina.
Sasa nitakuja tutatafuta ama?
Uko wapi sasa hivi? Uko ndani?
Hapana, niko na huku hivi Tajmo.
Ni sawa. Wewe utanipigia kitu kama jioni hivi. Nataka kwenda kwa game ya Man U, nitakupigia baadaye, sawa?
Okay. Ni sawa Ken.
Hapo.
Kuwa na siku njema.
Hapo.
Hey, madam. Hey, hey babe. Hey, babe. Hey. Babe, huyo ni bwana mgani? Huyo ni bwana mgani?
Sasa ni wewe, kwani kuna wengi?
Uko sure? Mbona ulikuwa unaficha ficha hapo?
Nimeficha nini?
Ah, kuna vile ulikuwa unazimazima hapo.
Sasa alinipigia siku ingine akiniulizanga uko wapi, nikamwambia niko kwa bwanangu.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ni kuzima. Sasa bwanangu ni wewe ama kuna mwingine?
Eh. Babe, uko sure? Mungu ndiye anajua, but tutajua kitu yenye ataambiwa jioni. Guys, we must.
Ah!
Babe, lazima is open. Kila kitu yenye ataambiwa jioni na ex wake tutajua.
Hebu shika. Huyu amepiga ex wako. Katupigie, katupigie.
Hello?
Hello?
Yeah?
Ebu kata nikupigie. Huyo ni ex wangu ndiye anapiga. Tusikie anasemaje. Nateus, Nateus, baby Nateus. Baby Nateus.
Hello?
Hello, mambo vipi?
Poa.
Ukoaje Konso?
Eh?
Ukoaje Konso?
Niko poa.
Unajua ni nani na uko place kuna kelele?
Eh, nina poa. Ni nani?
Eh, ni Batwai.
Niambie.
Eh, napiga tu na namba ingine different. Sasa umejua unaongea na nani?
Eh,
Uko wapi? Uko church?
niko kwa nyumba nafua.
Unafua?
Eh,
Sasa kuna nafasi ya vile tunaweza ongea?
Ngoja, ngoja nitoke nje.
Eh, after how long?
Ah, dakika 2 nikianikanga hizi ziko hapa.
Eh, sasa utoke na simu ikiwaona ama nikate kidogo?
Nakupigia tu sahi.
Sawa.
Acha tuongoje.
Yes. Mimi na tunaongoja guys, tunaongoja guys.
Watu kwani?
Ni inaanza kuwaka moto, inaanza kuwaka moto. Wewe babe, wewe. Wewe.
Mimi nimefanya nimeficha, nimeficha.
Nasikia unaficha ficha vitu. You are not open. You are not open.
Niambie, niambie, niambie. Niambie nini siko open, niambie tu saidi.
Kuna kitu Ken anasema nani wa, kuna mwenye alikuchocha.
Si Sufi, Sufi ni Masi, Masi ndiye anaitwa Sufi.
Na huyo Sufi sijui. Masi.
Ah, situmpigie basi. Si Sufi ni Masi anaitwa hivyo.
Mm-mm. Eh, uko sure?
Ala.
Sijakushuku but unajua hata nyinyi mmesikia.
Sufi ni Masi. Ala.
Mm.
Hebu acha WhatsApp yake nikuonyeshe vile nimemsave kwa huyo. Nimemsave kwa huyo.
Kuchocha.
So Sufi
Like nitoke kwa bwanangu, si mabeshti zako ndo huku kuchocha vile unafaa kukaa.
Sufi ndiye alikuchocha utoke uachane na Ken.
Sofia hata ajui story ya Ken.
Mm.
Nilimwambianga hiyo tulikuanga shule.
Mm.
Alafu akakujanga kwetu ndo akaona Ken siku ingine.
Mm.
Tuko huku Nairobi sasa. Sasa akajua Ken. Alafu Ken alisema Ken sijui anakaa aje. Sasa si Ken anajua Sofia alisema vile. Sasa naona Sofia ndiye ananiambia kila kitu.
Eh. Mm. Ah. Wadau, na nini iliwafanya mtengane?
Awe niache.
Eh, nikuache. Utanipimia vizuri. Utanipimia. Wadau, lazima tujue the reason why tuliachana nao watu.
Okay.
Kwa hawajasema exact. Mi kwanza akinipigia mtasikia mingi sana. Najua.
Kitu ilifanya tuachane na Ken. Si ni vile?
Mm. Nilikuwa naona unazimazima hapo na yeye pia asemi. Sasa sijui juu ya do.
Ah ah.
Si nimesikia juu ya Stonado.
Si usikie basi.
Mm.
Si story na do. Ebu kata umpigie kwanza nitakwambia.
Mm. Anapiga, so na nimekata nampigia.
Acha nikushikie. Acha kutetemeka.
Hello?
Hello, hata nimekata nikupigie, nimekata nikupigie, nimekata nikupigie cause kitu nataka kukuambia is a bit critical.
Niambie. Eh, niambie.
Na kama tunaweza at least uko in a position to discuss this. Uko peke yako?
Eh?
Kama uko in a position to discuss this, uko peke yako?
Eh, niambie unatakaje?
Mi by the way nimekaanga tu nikaona tu like nataka unipe chance.
Uko na joke.
Si joke, si joke.
Kwa nini unaweza kufikiria hivyo?
Si unajua sometimes ina take mtu so long ku realize what I want and the person. Si wewe unajua tu vile vitu zetu zilikuwa na
You already have an ex.
eh?
Mbona umesettle?
Sija settle.
Ama ni content?
Hiyo ni content, sija settle.
Ah, lakini mimi siko interested.
Why, mbona? Mbona uko interested na yet I'm alone?
Yeah?
Mbona uko interested na yet I'm alone?
Ni kwa sababu already mimi nilisha settle. Sasa ina expect nini mtoto wa pili.
Una expect mtoto wa pili.
Yeah.
So huwezi nipea tu chance ya hata to date tu.
Ati?
Huwezi nipea hata chance to date tu ndio ni heal.
Unajua unakatika, hebu tafuta mahali kuna network, sikusikii poa.
Nasema
Mm.
huwezi nipea hata chance tu like hata ni heal, ungekuwa na mimi hata ni heal.
Hapana, you know that doesn't, haiworkingi hivyo.
Yeah?
You know that's not how it works.
But that's so mean.
Mtu akiwa committed, ako committed 100%.
But it but it but it's a bit mean, baby girl.
Si 50-50. Yeah?
But it's a bit mean, baby girl, cause ukiona vile vitu zina nasema hata nimetoka nje nasema
Aki sikusikii. Kwani uko mahali hakuna network? Eh.
that's a bit mean.
Yeah?
Hata usi ungeona side yangu pia, si mi sikuwahi kukufanyia mbaya,
Eh, hukunifanyia vibaya.
lakini saa mbona mi umeacha nikaumia hivyo design?
Ati sikusikii poa aki.
Na sasa mbona mi umeniacha nikaumia hiyo design, baby girl?
But si ilikuwa tu situation, tulirudiana na baby daddy, so niliona that's best.
Hmm. Ay, sawa, but just weka kwa consideration tu, nitakupigia tu basi, si utakuwa tu best yangu basi,
Itakuwa ngumu.
hadi kuwa best yangu,
We can be friends, no problem.
friends with benefit.
Jonga itakuwa ngumu because I know your intention.
Ah, but at least mi nimesema intention yangu, si unajua intention yangu nikisema at least is better and safe.
Itakuwa awkward. But you know, uko sawa, you can settle. Ni vile Tu maybe unaweka expectations zako high sana.
Sasa niko sawa kiaje? Niko sawa kiaje?
Ukipata mtu mzuri una settle. If you feel like you nini, you connect with somebody, you unaweza relate na mtu, it's enough.
Sijapata, but
Mi si nimekuwa nikiona ukitengeneza content, me I see you relate to that girl.
but unajua,
Wako sawa, anakubali kuwa in the camera, vitu kaa hizo. Mi I can't.
so wewe umeogopa kamera, that's why hawezi like kunisupport.
Uh-uh. It's not hivyo. I'm not that.
Eh.
I'm not the person ati wa kuweka life yake kwa spotlight.
Eh.
Sijai kuwa hivyo. It's not an option for me, but that's not the reason. My reason is because I'm already happy where I am.
Mm. Hey, baby girl. Lakini si unajua nakupendanga.
I know niliacha mtu vibaya, but ni vile me I don't know how to end. Unaona kusimamisha vitu inakwanga ngumu, kuhurt mtu it's hard.
Mm.
Kwambia mtu it's done hivyo. I tried my best ndio uelewe hivyo.
Mm. Mm. But si babe,
It's been long, hizo miaka mob. Should have been, unafaa kuwa ulimove kitambo sana.
ni miaka mob. Sa unajua people are not the same. People are not the same.
Yeah, I know.
And healing process na hiyo mapenzi nilikupea na what happened. Si uliona bado nilikuvumilia nikakuwa na wewe bado.
Yeah?
Si unaona na hiyo situation the love is that hata nilikuvumilia vile vitu zilikuwa na I used to still love you.
I know, na haifai kuwa hivyo, hufai kuvumilia mtu hivyo tu. Kama especially unajua mi nilikuwa na feel kama na kutumia vibaya.
Mm.
It was so bad. Mi nilikuwa feel guilty because it's not right.
Mm.
It was not right. Plus me hiyo time I was not in the right space. Nilikuwa siko sawa. My mind was not okay. I was dealing with a lot of stuff. Nikiwa high school, I was dealing with a lot.
Mm.
So mi nilikuwa najaribu kufix fantasy fulani kwa akili yangu. I was not okay.
Mm.
So siwezi kuambia ati that version nini was nini, hiyo ilikuwa tu version nyingine.
Eh. What? Sasa I will try, baby girl, but getting over you is kinda very hard.
Eh?
Getting over you is kinda very hard. Imenishinda like mi ningekuwa hata mbele zaidi saa hii imagine.
But unajua Steve, kuna watu wengi huku, maybe unatafuta a specific type of person.
Hadi umeniita jina yangu.
Unajua huwezi kuwa na watu wawili kama mimi.
Mm.
You'll just get somebody who is right for you. Maybe we were not even right for each other.
Mm.
Kuna watu huku nje, women are wako wengi, achana na hao wa maslay queen, wa masponyo, wa manini. There are women huku nje wale wako ready to settle, wako ready to start a life with somebody as long as unamrespect, unamuonyesha the love she deserves, vitu kaa hizo.
Mm. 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 Okay, but I love you so much with the way you always are. You are truthful.
I am not usually peaceful kila unajua maybe ulinijua for a few times, maybe ndio ukajua maybe niko peaceful. Sometimes I'm very feisty. Saa zingine nakasirika, saa zingine nakuwa mbaya.
Mm.
It's just normal.
But
Personality yangu tu ni vile niko jovial na niko positive. Hiyo ndo maybe unaweza sema niko.
eh, ndio ndio nasema the personality you have ndio ina kwa mob sana and I always wish you the best then, baby girl. Kama hiyo ndio stand yako, mi pia uniombee tu at least ni vibe na huu mtu niko naye cause mi pia nimekuwa nikimlike.
Hata we will vibe with somebody na mtasettle mpaka wafurahi.
Eh, nimekuanga nikimlike but sijampea signal cause I was just waiting for something, lakini singejua vile naweza hii approach.
Basi unafaa kufanya hivyo, unafaa ku lower your expectations.
Mm.
'Cause your expectations zifanya unakosa kenye una deserve. Uta expect mtu akuwe hivi na hivi, maybe afanye aone, uone kuna kitu moja tu ina miss na hiyo kitu utupe hivyo, but unajua nobody is perfect.
Mm.
Kila mtu ako na flaws zake.
Mm.
Hadi mi niko na flaws zangu, everybody is flawed huko nje.
Mm.
Utapata tu mtu ambaye ataweza
Latest video umeniona na yeye?
Yeah.
Yeah.
She's simple, mi naona ako simple, hana mambo mob. She's the type of person you're looking for. Mbona unashinda ukitafuta huku nje sana?
But si nimekuwa but, but si
Like she's just right there. Ah ah.
eh.
Umetengeneza hadi channel ya YouTube na yeye.
Nimekumbuka.
Yeah, that one. That's the one I'm talking about. She's nice. Na maybe mimi ndo sijui kusoma watu 'cause nakuanga na hiyo shida, sijui kusoma na watu, kusoma watu, but according kwa venye mi naona she's nice.
Mm, mm, mm.
Hakai mtu ako na drama mob.
Eh.
Ana value kenye unafanya juu mnafanya pamoja, unaona?
Mm.
She's nice. She's a nice match. Hakai kama ako na mastori mob. She's simple. Kweli, what more are you looking for?
And I really appreciate you, baby girl.
Yeah, she's a nice match. You just try uone mahali itafika.
Eh.
Pole pole tu.
But
Cause watu hawakujangi tu once wanapendana, si wa ni step by step. Cause unaona hiyo love ya kupendana once si huisha.
yeah.
Hiyo ati hiyo moja umependana once hivi na sijui stima, electricity, fireworks nini.
Eh, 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 eh.
So you should take time to know that person vizuri, umjue vizuri, uone things common, understand her strengths, her weaknesses, pia kuelewe wewe vile uko, vitu kaa hizo.
Mm. Eh, eh, eh.
For now,
Oh.
kwambie ni happy. Utakuwa tu unaniambia, hey, we were here, we were there, now we expecting, unaniita bibi vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Nana, yeah.
Okay, well, I will call you on the progress. I will all
Mi najua she's a nice one. Don't be hard on her.
and
Usimcompare na mtu mwingine. Unajua nobody here is the same.
and you will
Mbona huwezi kuwa
and you will also be a friend to her.
mtu hutaki?
Promise me. Uni promise kama utakuwa best yake.
Hmm? Ah, siwezi promise. Itakuwa weird.
Not weird, you are the one like utampea direction at least vile umenipea.
Direction gani? Unajua people see, ni kuna venye naona vile I have some friends who like me and I have some friends who don't like me.
Eh, eh, eh.
Unaona? Ni mambo na if we don't, I can't be friends with her.
Ah, si
Unajua tu kuna venye tu kuna conversations maybe hazitakuwa similar, vitu kaa hizo.
ndio nasema, do you know you are the best package?
Mm.
That's why even I called you and I will always like to associate with you in anything.
Mm. Mm.
Be it kama si relationship again and at least I try move on and I really appreciate your time, baby girl, and I will always remain to love you each and every day as a friend and a very close friend.
Yeah. Mm. Thank you.
Sitawahi kukuona kama ex wangu, unaget?
Yeah, okay.
And nitakuona like you are the best person whom at least anaweza kutuambia 1 2 3.
I'm not the best actually. There are others you tell you.
To me
I'm not the best to give you advice.
each and every person akona preference,
Yeah, I know.
si unajua?
Mm.
And I really appreciate that and you have done something big for me.
Yeah.
Juu unajua kuna wasichana wenye wako kumislead mtu, oh, tunaweza come back together, tunaweza have this together, yet anakuwastia time, si unaget?
Yeah, I get it.
And that's why I called you.
Okay. I appreciate that you listen to me, unasikiza advice yangu because it's not that I have the best. But me, I'm just trying to tell you out of experience.
Nasikianga sana.
Ya mtu mwingine.
That's why I called you. So si unajua singe kucall.
Mm, I know.
That's why I called you because you are always cute and you have brain. Always cute with brain.
Mm.
And I really appreciate that. And the lady we are doing set with, anakuanga baby girl wangu, but kwanza ah, si, eh?
Nini mbaya? But what?
But
Mm.
I love you.
Ah, ufai kuweka hiyo mentality.
Ah, Sema I love you as a friend. I cherish you.
Yeah, I know.
Yeah, I cherish you so much. Hata sahii nikikupigia tuko na yeye. Eh.
Na kwali akasiriki.
Amekasirika kumada hapa ndio hiyo kukupigia ndio nimekarealize amenipenda.
Yeah, of course. Mi najaribu kuambia she's a nice person. I can't say it. Mi naona mi good kwa kusoma watu, but as for my opinion, mi naona anakaa mzuri.
Eh. Eh.
Yeah, so you give her acha umemtesa testiwa huko nje.
Eh.
Inafanya mtu afeel vibaya, ni kama hautrust feelings za mtu ama utrust kenye anasema. So you just trust her.
Eh. Eh.
Give her that chance. Wacha kushinda umemtest test hapo. Hiyo mambo ya kutest ati ya tuna Pluto.
Eh.
Mambo ya screen in real life you should not be testing you are somebody that you are in a relationship with.
Eh.
Ati unamtest uone kama, oh, if she will leave or she will stay. That's where you mess up a relationship.
Eh. Eh.
Hufai kushinda umemtest.
Okay.
Kama anasema, kama anaisema and you say it genuine, accept it the way it is.
Eh. Eh, and move on.
Yeah, and move on. And you live a very life. Yeah.
Okay, baby girl. Siku moja utatutembelea basi tukiwa naye.
Bado mko huko Utawala?
Eh,
Yeah, hiyo ni poa basi.
utatembea at least utusalimie, nimbaie hata kapochi mbili hizo zako.
Okay, no problem.
Nikimbaie na nikutafutie ma customers. We grow together.
Okay, yeah, I appreciate that.
Okay.
Sawa.
Okay, you have a nice time and always take good care.
Okay. Okay.
I always pray for you each and every day. When I see you, I'm always happy because I know the person I'm praying for is successful.
Thank you.
And I really appreciate that always.
I appreciate that. And you have a beautiful Sunday. And you take your girlfriend out. Mwende mkaspend Sunday nje.
I will.
Siku hizi kwenda out so expensive.
I will.
Enda tu place tumie 300.
Eh.
Yeah.
And I will do that. We ukiniambia nitafanya mapema.
Afadhali.
We ukiniambia asubuhi.
Yeah.
We si unajua ukiniambianga kitu sikataangi, siwezi semanga no, lazima nitafanya hivyo.
Okay, you do that.
Okay, baby girl.